فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kwa nini tunapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni lazima tumsalie au kumtaja Nabii Ibrahim na wala hatuwataji manabii wengine kama vile Adam, Nuh, Musa, Ishaq, Yaqub na wengineo? Kwa nini? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Nabiyullah Ibrahim huwa abul anbiyai fil imani wal aqidati. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni baba wa manabii katika imani na katika itikadi. Na vile vile nafasi Nabii Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nafasi kubwa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Ibrahim kuwa ni mfano mkubwa, na hasa alipata mitihani mikubwa sana katika upande wa kaumu yake kuwalingania katika njia ya haki. Ukirudi katika Qur'ani tukufu utakuta dalili mbalimbali ndani yake zinaonesha namna gani Ibrahim alayhi salam alivyopambana na kaumu yake mpaka Allah mtukufu akampa hoja nyingi za kutosheleza kuwashinda kaumu yake. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumih, na hizo hoja zetu tulimpa Ibrahim juu ya watu wake. Lakini vile vile ukirudi hata katika kufuata dini na aqida sahihi, aqida safi, Nabii Ibrahim alikuwa ni mfano mkubwa sana katika hoja na kubainisha dalili za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala na kuondosha kila namna za shirki na itikadi za kufru. Rudi katika surati Nahli 123 aya, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, kisha tukakupa wahi ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fuata mila ya Ibrahim aliyekuwa muongofu na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa 125, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, kwa maana yupi aliyekuwa mzuri wa dini zaidi kuliko ni yule ambaye amejisalimisha dhati yake kwa Mola wake, naye hali ya kuwa ni mtenda wema, kisha akafuata mila ya Ibrahim aliyekuwa ni mwongofu, na amemfanya Allah Ibrahim kuwa ni rafiki wake mwendani, rafiki wake wa karibu. Kwa hivyo Nabii Ibrahim ni kiongozi wa imani na aqida, vile vile ni kipenzi mkubwa, rafiki mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, khalilan, kipenzi alichaguliwa. Kwa hivyo hiyo ni nafasi kubwa ya kumfanya pia atajwe kila mara. Vile vile Mayahudi walizania na Manaswara kwamba Ibrahim alikuwa ni katika mila za kishirikina au Myahudi au Mnaswara. Zikashuka aya mbalimbali nyingi sana, moja wapo ni hii katika suratu Ali Imran aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin, na hakuwa Ibrahim Myahudi wala Mnaswara, lakini alikuwa ni mnyofu mwongofu tena Muislamu na wala hakuwa katika washirikina. Vile vile akamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa jumla kwamba watu wafanye juhudi katika dini yake na wafuate mila ya Nabii Ibrahim, na dini hii haina ugumu ndani yake wala haina uzito kwa wale wafuataji wa ile dini ipasavyo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu, ila akhir aya. Taban, kwamba fanyeni juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, haki ya juhudi ilivyo, na yeye ndiye amekuchagueni na wala hakujalia katika dini kuwa na ugumu wala uzito. Mila ya baba yenu Ibrahim, millata abikum, mila baba yenu Ibrahim. Kwa Nabii Ibrahim ni baba yetu katika imani.
Naye ametuita sisi kuwa ni Waislamu tokea kabla hilo. Kwa hivyo yote haya yanaonyesha wazi Nabii Ibrahim nafasi yake ni kubwa sana, anastahiki kutajwa kila wakati, na ndio maana manabii pia wakaamrishwa kwamba wafuate mila ya Ibrahim. Hizi ni katika miongoni tu mwa sababu chache sana katika nyingi za kufanya Nabii Ibrahim awe ndiye wa kutajwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabu yake iko karibu sana na Nabii Ibrahim, kwa sababu ndiko alikotokea huko katika kuzaliwa kwake. Wallahu ta'ala a'lam.